Kabwiga, unatuhumiwa kwa kosa la kumpiga mkeo na Katavi na kuwasababishia maumivu makali sana. Ni kweli au si kweli?
Hiyo hapana hiyo. Yaani hiyo hapana.
Karani, mlalamikaji amefika.
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Mlalamikaji, panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Mimi
Taja majina yako matatu.
Emmanuel Peter Simon naapa kuwa
Na hapa kuwa maneno utakayoyasema ndani ya koti hii
maneno nitakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Peter.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unakifahamu kuhusu kesi hii?
Ndiyo, naweza nikaielezea.
Elezea.
Ndugu Mheshimiwa mtukufu hakimu, siku hiyo nilipigiwa simu na mpenzi wangu. Aliponipigia simu akaniambia kwamba niende kwake. Basi mimi nilitoka na kuelekea kwake. Nilipofika nikakuta ameandaa kama kawaida chakula. Basi tulikunywa, tulikula. Kwanza kabla ya kunywa tulikula, tulikunywa, tulifanya starehe nzuri kabisa. Wakati tupo katikati ya mapenzi nikawa nahisi kama mtu anagonga mlango. Mara mlango ule ukafunguliwa kwa kasi na mtu akaingia ndani akaanza kunipiga. Kwa amenipiga na kutusababishia maumivu makali sana. Ikabidi niende kituo cha polisi nikachukua PF3 nikaelekea hospitali. Nilipotoka hospitali ikabidi nilipotoka hospitali ndio nikawa nimekuja moja kwa moja mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu, ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa hujui kama yule ni mke wa mtu?
Sasa mimi nitajuaje wakati yeye ndo anajua kama ni mke wa mtu? Mimi najuaje? Na kama alikuwa anajua ni mke wa mtu, kwa nini alikuwa anataka kuwa na mimi?
Je, unaweza kumtambua mtu huyo aliyekuwa anawapiga na kuwashambulia?
Ndiyo, naweza kumtambua.
Yuko wapi?
Ni huyu hapa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, ameweza kumtambua mtuhumiwa huyo ndani ya hii koti.
Sawa. Kabwiga, una swali lolote juu ya mlalamikaji?
Mlalamikaji,
Ndio.
umeeleza vyema mahakama kwamba mliingia, uliitwa, ukaenda ukala, ukanywa na ukafanya mapenzi. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Pale mlipokuwa mkila, kunywa na kufanya mapenzi, na hiyo part unayoizungumzia ndani ya koti hii ni nyumbani kwako?
Hapana.
Wewe ni mwanaume wa Tanzania? Jibu swali na kuuliza, wewe ni mwanaume wa Tanzania?
Sasa hilo swali gani?
Jibu swali.
Ndiyo, mimi mwanaume wa Kiafrika. Sasa niulizaje swali kama hilo?
Mwanaume wa Tanzania unaweza kaenda kula, kunywa na kulala kwenye chumba cha mwanamke?
Hiyo kawaida tu. Kwani wewe hujawahi kulala kwa mwanamke, kwa mwanaume mwanamke mwingine? Hujawahi kulala wewe kwa
Unaniuliza au unanijibu?
Mheshimiwa mtukufu hakimu, mbona kama ananitisha sasa?
Jibu maswali.
Nahitaji kujua, uieleze vyema mahakama, ulikuwa unatambua kwamba yule ni mke wangu?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Au kuiona pete ya ndoa vidoleni?
Niliona lakini nilikuwa sijui kama ni mke wako.
Kwa hiyo kama hujui kwamba ni mke wangu, mke wa mwingine unaweza tu kwenda kumchezea, unalala kwake, unafanya kwake, na unaiambia mahakama vyema kwamba ulifika nyumbani kwangu, ukala, ukanywa, ukafanya tafrija na ukaanza kufanya mapenzi na mke wangu.
Sio kwako, ni kwake. Sasa wewe kama ni kwako mimi sijui. Yaani unaponiambia nyumbani kwako mimi sijui kama ni kwako. Mimi kaniita kwake. Unasema kuniambia kwako mimi sijui.
Wewe ni mwendesha bodaboda, kweli sio kweli?
Ndio.
Mara ngapi nakuagiza ukanipelekee mizigo nyumbani?
Nini?
Mara ngapi nakuagiza unipelekee mizigo nyumbani kwangu kwa mke wangu?
Mara tano.
Mke uliokuwa unampelekea mizigo ni yupi? Jibu swali ninachokuuliza, mke uliyekuwa unampelekea mizigo ni yupi?
Ni mkeo.
Na wala nilikupiga ukiwa na nani?
Na mkeo.
Mkifanya nini?
Sasa Kabwiga wewe
Acha sasa Kabwiga, ninachokihitaji ni unijibu.
mapenzi.
Mapenzi.
Ndio.
Ukitambua fika kwamba yule ni mke wangu,
Ndio.
ulijiamini.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, kiukweli naomba tu mahakama inisaidie kwenye swala hili.
Ndio.
Yaani nikisema msikilize huyu mimi anaweza hata akanipiga huyu. Wewe si unamuona jinsi alivyo, kwa sababu anaanza kuongea vitu vingine ambapo havipo. Mimi nadhani yale maswali anayouliza angemuuliza mke wake, kwa sababu hayo maswali mimi hayanihusu. Mimi nilichokuja hapa kukielezea au kukitolea ushahidi ni mimi jinsi alivyonipiga, sawa, na sio kuelezea swala ambalo alisema yeye. Mimi sielewi maswali yake ananiuliza
Nataka unijibu, uniambie ni sababu ipi ya msingi iliyokufanya umtamani mke wangu, ukijua fika ni mke wangu halali wa ndoa.
mimi, ila ilinihusu.
Hivi nikipiga hii kenge hivi,
Kabwiga. Ndio.
yaani kwanza hivi wewe umeona wewe
Hapo asinite kenge, anitaje kenge
Maswali gani anauliza hakimu?
sasa akili, yaani angalia Mungu kama huyu hapa,
Polisi. Rudi kizimbani. Mlalamikaji, rudi kizimbani.
shamba nini?
akili
Ndio.
nitamua mimi.
Hapa tupo mahakamani. Hatupo ulingoni, Kabwiga.
Asimtishe bwana,
Acha mambo ya mahakamani, acha mambo ya ulingoni. Hivi umeoa wewe?
Mimi nimeoa Kabwiga.
Unajua uchungu wa mke?
Naujua.
Sasa mbwa kama wewe anakuja hapa,
usinite mbwa.
Acha kulalamika.
Hakimu, hakimu, mbona kama ananizalilisha? Unaona mambo gani ananifanyia? Ananizalilisha kabisa hapa, mimi mbwa.
Jibu maswali yake.
Aya, uliza
Kabwiga, una swali lingine juu ya mlalamikaji?
nimeuliza ni sababu gani iliyokufanya udiriki kutembea na mke wangu na ukija kwa mke wangu?
wewe, mimi haya nihusu sababu hizo, nenda kamuulize mkeo. Naniuliza mimi sababu ili iweje sasa? Huyu vipi bwana huyu? Mimi simuelewi maswali yake. Hebu uliza maswali ya kueleweka. Ni sababu gani? Ni sababu gani ndio nini sasa?
Kabwiga, una swali lingine?
Sina swali la ziada, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu. Kalamu sheria.
Karani, sheria imefika.
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu.
Ruhusu.
Shahidi, panda kizimbani.
Kwa hiyo nitoke. Nakuja na tishana maisha hapa bwana.
Kabwiga. Kala mahakamani. Kaa kulia. Piga sasa. Mlalamikaji, kaa chini. Kabwiga.
We dini gani?
Rasta Tangazo la Imani Duniani.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema.
Ndiyo.
Sema mimi.
Mimi Rasta Robert Kalamagi naapa kuwa maneno nitakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu.
Taja majina yako matatu. Na hapa kuwa maneno utakayosema ndani ya hii koti ni ukweli, ni ukweli mtupu. Jah nisaidie.
Eja nisaidie.
Umesema wewe unaitwa nani?
Rasta Robert Kalamagi.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unafahamu kuhusu hii kesi?
Ndiyo.
Elezea.
Mheshimiwa, hamna siku ndiona ya ajabu kama siku hiyo. Yaani nimekaa kama naangalia video. Yaani piga piga sana. Mtu analia kama nasikia nyuki. Bwana naangalia, yani naangalia movie kubwa sana. Mwenzangu nasema nakwenda kumwingalia baba yeye.
Huo ni ushahidi unatuelezea?
Ah, mheshimiwa nakuelezea, nakutoa ushahidi kamili. Yo.
Karani, endelea.
Kuangalia kama nisamehe, hapa sio piga ukapiga nini? Nakosa la kwenda kumwambia msamehe, kapiga napiga mimi nafurahia nacheka. Oya mheshimiwa, ile ilikuwa vita. Kama naangalia vita, yani nikaangalia video vikweli nacheka, yani nafurahia. Ndio hivyo yani. Kapiga, nikapiga.
Umemaliza?
Nimaliza.
Kwa hiyo huo ndio ushahidi au?
Ndio hivyo.
Unaweza kumtambua mtu huyo aliyekuwa anampiga mwingine?
Huwezi kumtambua mtuhumiwa kwa staili hiyo. Shuka kizimbani hapo, siku nyingine utakuja kufungwa wewe.
Yaani ndio hivyo. Ndio.
Kabwiga, kutokana na maelezo yaliyopatikana hapa mahakamani, mahakama imejidhihirishia kuwa pasi na kuacha shaka ulimpiga Bwana Katavi. Hivyo basi mahakama inaamuru kuwa kufungwa jela miaka 2 na faini ya shilingi milioni 3.
Nini wewe? Nini? Jela.
Kesho utarudi hapa kwa kusikiliza kesi yako nyingine 988.
Yaani mtu aliye mtu
Askari, sio mtuhumiwa wa askari.
niliyefumania na mke wangu nafungwa mimi.
Ndio.
Wewe mjinga ni kwa.